Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania JWTZ limesema kuwa linaendelea na maandalizi ya mazoezi mawili ya kijeshi yatakayofanyika nchini Tanzania, ambapo wananchi wametaarifiwa kutokuwa na taharuki kwa kuwa katika mazoezi hayo kutakuwa na ongezeko la matumizi ya ndege za kivita pamoja na meli za kivita. Taarifa ya kaimu mkurugenzi wa habari na uhusiano wa JWTZ Kanali Gaudentius Gervas Ilonda imeeleza kuwa JWTZ itafanya mazoezi hayo yanayojulikana kama Justified Accord na Cutlass Express yatakayoshirikisha jeshi la Marekani na majeshi mengine ya nchi 12, ikiwa ni mwendelezo wa ushiriki wake katika mazoezi mbalimbali ya kijeshi ya pamoja baina yake na majeshi mengine ya nchi rafiki duniani. Taarifa hiyo imeendelea kueleza kuwa zoezi la kijeshi la Justified Accord ni zoezi la nchi kavu linalotarajiwa kufanyika eneo la Msata, wilaya ya Chalinze, mkoa wa Pwani na Nanyuki nchini Kenya kuanzia tarehe 10 Februari mwaka huu wa 2025 kwa ushirikiano kati ya Tanzania na nchi ya Marekani. Zoezi hilo litazinduliwa rasmi tarehe 10 Februari mwaka huu wa 2025 na linatarajiwa kufungwa tarehe 21 Februari mwaka huu wa 2025, na kubainisha kwamba kufanyika kwa zoezi hilo kutatoa fursa kwa vikundi shiriki kuongeza weledi na uelewa wa pamoja wa kupambana na matishio mbalimbali ya kiusalama kama vile matishio ya ugaidi. Zoezi lingine la Cutlass Express ni zoezi litakalofanyika kwa lengo la kujenga uelewa wa pamoja na ushirikiano katika kukabiliana na matishio ya ulinzi na usalama katika maeneo yetu ya uwajibikaji baharini, ikiwa ni pamoja na kuzuia usafirishaji wa madawa ya kulevya. Zoezi hilo ni la jeshi la wanamaji linalotarajiwa kufanyika katika nchi ya Tanzania, Madagascar na Ushelisheli kuanzia tarehe 10 Februari mwaka huu wa 2025 na kufungwa tarehe 21 Februari mwaka huu wa 2025, ambapo kwa Tanzania zoezi hili litafanyika katika jiji la Tanga. Zoezi hilo litashirikisha nchi 14 ikiwemo Marekani ambayo inashirikiana na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania katika maandalizi ya mazoezi hayo hapa nchini. Nchi waalikwa katika zoezi hilo ni pamoja na Kenya, Madagascar, visiwa vya Shelisheli, Djibouti, Komoro, Georgia, Msumbiji, Malawi, Mauritius, Tunisia, Somalia pamoja na Senegal. Hiyo ndo habari basi kutokea Jeshi la Wananchi wa Tanzania JWTZ. Hii ni Habari 24 Channel ambayo tunazidi kukujuza na kukupasha habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia. Kama bado hujasubscribe kwenye YouTube channel hii, unaweza ukafanya hivyo kwa kubonyeza subscribe ili uendelee kupata habari pamoja na matukio mbalimbali yanayojiri kutokea kila kona ya dunia.